Actually tunapotest fitness ya model tunajaribu kuangalia ni kwa kiasi gani model yetu ina uwezo wa kupredict hiyo outcome variable in relation to zile dependent independent variables. Tunajaribu kuangalia hilo kwa kiasi gani model yetu kama inasema huyu mtu amequit smoking kwa mfano, kweli ina uwezo wa kupredict hiyo kwamba ilichokisema ni tuna uhakika nacho. Sasa kwenye regression, logistic regression, tukitaka kufanya hilo baada ya kurun logistic regression kwa procedure tuliyoifanya, tunakuja kwenda kwenye zile tables outcome output tables, ambapo moja ya output utakuta kuna kitu kimeandikwa block 1 method alafu equals to enter. Kwenye hiyo table kuna table mbalimbali kwenye hizo output table mbalimbali utazikuta, ambapo moja ya table utaikuta inaitwa omnibus test of model coefficients. Kwa hiyo hii ni table ambayo tunaitumia pia kufanya, na tukitumia table hii tunatumia method inaitwa omnibus test coefficients, ambapo sasa hii test inatuambia nini? Kwenye hii test actually tunachokiangalia, tunaangalia overall statistical significance of the model. Kwa ufupi tunaangalia how well the model predict categories compared to independent variables. Kwa kiasi gani model yako inaweza inakwambia zile outcome unazozipata kama ni amequit au hajaquit, kwa kiasi gani ina uwezo wa kufanya hivyo hiyo model yako. It means kwenye model, kwenye test hii ya omnibus test tunachokifanya tunataka hiyo model itupe statistically significant result because you are looking at how well the model is predicting the categories. Kwa hiyo ili tuweze kusema ina uwezo wa kupredict lazima tupate significant results. Sasa unazisomaje hizo significant results? Utakuja kukuta kwamba kwenye hii table always inakuwa ina column tatu, row tatu. Row ya kwanza imeandikwa step, row ya pili inakuwa imeandikwa block, row ya tatu imeandikwa model. Kwa hiyo figures au coefficients zilizopo kwenye row iliyoandikwa model ndio tunazitumia kwenye kujudge kama model yetu ina uwezo wa kupredict hizo outcome au haina. So utaratibu uliopo tu ni kwamba tunaangalia table yetu, tukikuta kwamba hapa pana value ambayo ni less than 0.05, tunasema hii model yetu iko fit na unaweza ukawa confident kwamba iko well kwenye ku predict categorical variable yako, kwenye ku predict ile outcome variable yako. Otherwise ukikuta hapa panakuwa greater than 0.05, model yako inakuwa sio statistically significant fit. So from this table, kwenye table yetu hii, kwenye mfano wetu utaona kwamba model yetu imekuwa statistically significant. Kwa nini? Kwa sababu p value yake ambayo ni hii hapa imekuwa less than 0.0 0.025 ambapo tumepata 0.025, wakati yenyewe itakiwa less than anything less than 0.05 inakuwa statistically significant. Kwa hivi ndivyo ambavyo tunatumia test ya omnibus test model coefficient. Namna nyingine tunatumia method ya pili tunaita Hosmer and Lemeshow goodness of fit test. Hii na yenyewe ni moja ya table ambayo utaikuta ukirun logistic regression under the same heading block 1 method equals to enter. Kuna table kama hii utaikuta. Ukikuta table hii yenyewe actually hii test hii inaenda reverse na kile yenyewe hii tunataka kuanalyze how poor. Kule tulikuwa tuna analyze how well, huko tuna analyze how poor the model is predicting the categorical outcome. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwa kiasi gani yenyewe iko poor. It means ikiwa poor hiyo model sio nzuri, ikiwa not poor hiyo model ni nzuri. Kwa hiyo hapa ni kama tume reverse ile ya kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia how well, huku tunaangalia how poor. So hapa principle manake hapa kwa utaratibu huo, kwa testi hii hatutaki kupata majibu ambayo ni statistically significant. Hatutaki kuona kwamba imetuambia kweli this is a poor model. Tunataka tuone inatuambia this is majibu ya not statistically significant, because if we get statistical significance itaonyesha kwamba model yetu iko poor, kwa hiyo haifai kupredict outcome variable. So principle unayotumia na penyewe hapa hapa unaangalia value ya hapa, kama ikiwa greater than 0.05 hiyo model yako sio poor, kwa hiyo iko vizuri, ila ikiwa iko less than 0.05 hiyo model yako inakuwa very poor na haifai. Kwa hiyo kwenye equation yetu, kwenye mfano watu utaona kwamba tumepata value ambayo ni less than 0.82 0.823 imekuwa kubwa kuliko 0.05. Kwa hiyo kwa mtindo huu inaonyesha kwamba model yetu is not poor. Kwa hiyo kama sio poor na ndio tulichokuwa tunataka tunakihitaji, tunasema tunaendelea. So unaweza ukatumia omnibus test ambayo lazima iwe statistically significant, au ukatumia hii inaitwa Hosmer and Lemeshow goodness of fit test. So principle tu ni kwamba ujue unapotumia moja, unapotumia hii huku lazima hapa upate jibu ambalo sio statistically significant, ndio ina justify kwamba model yako iko fit. Otherwise ukichanganya ukachukua ile ambayo ukachukua ambayo ni yenye positive, yenye statistical significance, hapa umekubali kwamba model yako sio fit kwenye test hiyo, kwenye kupredict outcome variable. Na hii ni method ambayo inatumika sana, hii ya pili, Holmes and Lemeshow goodness of fit test. Kwenye paper nyingi sana utakuta wameitumia hii kwenye kutest model, na in most cases lazima wapate value ambayo ni kubwa kuliko 0.05 ndio wanasema kwamba model yao ilikuwa fit. Hope utakuwa umeenjoy. Tuonane kwenye kipindi kinachofuata. Kwa wale ambao bado hawajajoin class yangu ya SPSS online, please wafanye hivyo kwa sababu kule tunajifunza mambo mazuri sana kuhusiana na statistics. Na jinsi ya kujiunga ni rahisi tu, ni text kwenye WhatsApp namba yangu 0744085050. Nitakutumia utaratibu wa jinsi ya kujiunga na hiyo class. Asante sana.